You and lift you.
Mungu awabariki na wainue.
And I ask you to continue to stand with the pastor
Na ninawaomba muendelee kushikilia mchungaji katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. I know that as you move forward one step, you are also behind him.
Najua ya kwamba anapoenda mbele hatua moja, nyinyi mko nyuma yake.
So God will lift you.
Kwa hivyo Mungu atawainua,
Not just to remain elders,
sio tu muishi mkiwa wazee,
but I know and I feel it in my heart.
lakini najua na nasikia katika roho yangu
There is something where that the Lord is taking the elders also.
ya kwamba kuna mahali Mungu anapeleka wazee pia.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki watoto wa Mungu, wanaume na wanawake.
Children of God, gentlemen and ladies, God bless you.
Mungu awabariki.
You are wonderful people.
Nyinyi ni watu wa amani na watu wa amani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You are people of destiny.
Nyinyi ni watu wa destiny. Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 You will not remain that way.
Hamutakaa hapo.
The Lord is working out your life.
Mungu anafanya kazi maishani mwenu na hajamalizia, ameanzia.
And He has not finished. He has just started. Hallelujah. The Lord has just started with you.
Hallelujah. Mungu ameanzia tu.
I want to remain and take your position.
Nataka usimame nafasi yako, kwa sababu Mungu anakupeleka mbali.
For the Lord is taking you far. Amen.
Hallelujah.
I thank God because of this revival.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya ufufuo huu,
And the Lord has given us great grace
na Mungu ametupatia neema kubwa ya kuwa pande hii,
to be on this side, particularly being here on a night.
hasa kuwa hapa usiku.
That's why I said the other day we are unique people.
Ndio sababu wakati huo mwingine nilisema sisi ni watu wa kipekee.
I happened to come here 2 Sundays.
Nimekuja hapa mara mbili siku ya Jumapili.
I never knew it would happen so soon to be here for revival.
Sikujua kwamba itakuwa karibu hivi kuwa hapa kwa ufufuo.
So I believe that what God has started,
Kwa hivyo naamini kile Mungu ameanzilisha atakupeleka mbali, kwa sababu yeye ni Mungu.
He will take you far because He's God. And that's why He planned this revival, so that you can be lifted, you can be empowered, you be strengthened, you be in a position to possess what God has called you to have.
Na hiyo ndio sababu akaleta ufufuo, ndio uweze kuinuliwa, unaweza uweze kupewa nguvu, upewe nguvu mpya, uwe mahali ya kupokea ile Mungu amekuitia uwe nacho.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So I came to tell you, you are not just what you have been thinking.
Kwa hivyo nakuja kuambia wewe hujasikia, hayuko vile unafikiria,
You are what the mind of God has concerning you.
uko vile akili ya Mungu iko kuhusu wewe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
No matter what may come along you.
Haijalishi kitakachokukuta.
The Bible says in Psalm, many are the troubles of the righteous,
Neno lasema katika kitabu ya Zaburi, mengi ni majaribu ya mwana mtakatifu, lakini Mungu amuokoa kutoka yote.
but God delivered them from all of them. No matter the suffering, no matter the trouble, there might be so many.
Haijalishi kuteseka, haijalishi mateso, inaweza kuwa mingi sana.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia yasema.
But no matter the multitude of your troubles and the things that you may come across, God will deliver you from all of them.
Lakini bila kujali ya wingi wa mashida zako, kuna mambo unaweza kupitia, Mungu atakuokoa kutoka yote.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So today is a unique Sunday.
Kwa hivyo leo, leo ni siku, ni Jumapili ya kipekee,
And it was baptized by the pastor.
na ilibatizwa na pasta,
It is called a Holy Ghost Sunday.
ikaitwa Sunday, Jumapili ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is the day we are going to hear from the Holy Spirit.
Leo ni siku tutasikia kutoka kwa Roho Mtakatifu na tutabatizwa na Roho Mtakatifu.
And we are going to be baptized by the Holy Spirit. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Everyone that is eager
Mtu yote ako na hiyo kiu na uko na tamanio na umeachilia yote kwa Mungu,
and you have the desire and you have surrendered to God, there is no reason to hinder you from receiving the baptism of the Holy Spirit.
hakuna sababu ya kukuzuia kupokea Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So before we get to that, I want to talk about the Holy Spirit so that you know what you are expecting,
Kwa hivyo kabla tufike hapo, nataka kunena kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio uelewe ya kwamba unachotarajia,
which is corresponding so well with your theme.
ambayo inakubaliana vizuri sana na dhimu yetu.
Romans 8 and verse 14.
Warumi 8:14,
Those who are led by the Spirit of God,
wenye wanaongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu.
they are sons of God. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So let that desire
Ebu hiyo haja ya kuongozwa na Roho Mtakatifu itakuweka
to be led by the Holy Spirit, it will maintain you in the position of walking as a son of God.
katika nafasi ya kutembea kama mwana wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to start by saying, Holy Spirit is a person.
Nataka kuanza kwa kusema Roho Mtakatifu ni mtu.
Haleluya.
He has feelings.
Ako na hisia.
When you grieve him,
Wakati unamkasirisha,
he's in a position to be emotional.
ako na mahali ya kuwa na hisia.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. When he is loved, when he is accepted, he will show up also.
Amen. Wakati mnampenda, wakati amekubalika, anajionyesha pia.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So the way you treat him,
Kwa hivyo jinsi utakavyomweka ndivyo atakavyokuwa.
he gonna be so. When you don't want him, you want to ignore him, he will be just silent and you'll be left alone to walk in a calm life.
Wakati humtaki, unataka kumuhusisha, atakuwa amenyamaza kimya na utabaki peke yako, unakosa nguvu za kutembea.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But when you accept him, you receive him, you tell him you can only depend on him.
Lakini unapomkubali, unampokea, unamwambia naweza tu kutarajia wewe, huyo Roho Mtakatifu atakupea nguvu na utaweza
That Holy Spirit, he will empower you, and you will be able to become what God created you to become.
kuwa ile Mungu alikuumba uwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says God is one.
Biblia yasema Mungu ni mmoja.
Hallelujah.
Amen.
But he appears in three forms.
Lakini anapatikana kwa njia tatu, kwa jinsia tatu.
God is one, but he appears in three forms.
Mungu ni mmoja, lakini anapatikana kwa jinsia tatu.
We have God the Father, we have God the Son, we have God the Holy Spirit.
Tunaye Mungu Baba, tunaye Mungu Mwana, tunaye Mungu Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
But God is one.
Lakini Mungu ni mmoja.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When God was doing his creation,
Wakati Mungu alifanya uumbaji na katika Agano la Kale alionekana kama Mungu Baba.
and also in the Old Testament, he appeared as God the Father. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So they were only lifting God.
Kwa hivyo walikuwa mnamuinua Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And when the time of salvation came,
Na wakati wa wokovu ulipofika, wakati mwanadamu alitenda dhambi
when man messed and he needed to be saved,
na alitakikana aokolewe,
God sent his son Jesus Christ.
Mungu akamtuma mwanaye Yesu Kristo, na huyo mwanaye ambaye ni Yesu akawa ni Mungu, ni Mungu mwenyewe.
And that son, which is Jesus, he is full God. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So God came in person.
Kwa hivyo Mungu yeye akakuja mwenyewe kama mwanadamu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So for salvation purpose,
Ndio kwa sababu ya wokovu
God appeared in person.
Mungu akapatikana kama mwanadamu, akakuja akiwa Yesu Kristo.
He came being Jesus Christ. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And he dwelt among men.
Na akaishi ndani yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And when Jesus finished his ministry,
Na wakati Yesu alimaliza huduma yake, kazi ya wokovu, Bwana asifiwe.
the work of salvation, praise the name of the Lord. The Bible says he ascended into heaven.
Biblia inasema akapaa juu mbinguni.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I want you to turn with me in the book of John 15.
Nataka ufungue pamoja nami katika kitabu ya Yohana 14.
Hallelujah. I'm preparing to understand
Hallelujah. Najaribu kukutayarisha uelewe
whom are you expecting and what are you expecting.
ni nani unatarajia na unatarajia gani.
In John 14
Katika kitabu ya Yohana 14, 15, 15 mstari wa 15,
and verse 15, the Bible says, if you love me, you will obey me.
Biblia yasema, ukinitii, ukinipenda utanitii.
You will obey what I have commanded.
Utafanya vile nimeamua.
And I will ask the Father, and he will give you another counselor
Nimeamuru. Na nitamuomba Baba atampea msaidizi mwingine ambaye atakuwa pamoja nanyi,
to be with you, the Spirit of truth.
Roho wa ukweli.
The world cannot accept him
Dunia haiwezi mkubali
because it is neither sees him nor know him.
kwa sababu haijamuona na pia haimjui.
But you know him,
Lakini nyinyi mwamjua kwa sababu aishi nanyi na atakuwa ndani yenu.
for he lives with you and he will be in you. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So the Bible says
Kwa hivyo neno nasema
that the Holy Spirit
ya kwamba Roho Mtakatifu anaishi nasi, lakini Yesu anasema atakuwa ndani yenu.
lives with us. But Jesus said he will be in you. Hallelujah. And that is the desire everyone has in the house.
Hallelujah. Na hiyo ndio tumaini kila mmoja ako naye katika hili nyumba.
You want the Holy Spirit
Unataka Roho Mtakatifu awe ndani yako, kwa hivyo aishi pamoja nawe, na wewe utatembea kama mwana wa Mungu.
to be in you so that you be leading you and you will walk as a son of God.
for you to receive the Holy Spirit.
Wewe mpokee Roho Mtakatifu.
Even before Jesus Christ was born.
Hata kabla Yesu Kristo hajazaliwa,
The Bible says in Joel chapter 2 and verse 28,
Biblia inasema katika Yohana 2:28, na tutasoma.
and we are going to lead. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I want my interpreter to lead it.
I will read it.
But maybe as we get there, Joel, Prophet Joel chapter 2 verse 28
Nitasoma Yohana 2:28. Joel chapter 2 verse 28.
and verse 30.
Joel chapter 2, Yoeli 2:28. Nasoma. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba mtamiminiwa roho wangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wanaume kwa wa kike watatabiri, wazee wenu wataona ndoto, na vijana wenu wataona maono. Verse 29. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile mtamiminiwa roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
That is Joel chapter 2 verse 28 and 30.
Hiyo ni Yoeli mstari chapter 2 verse 28. Yeah. Yoeli 2:28.
So the word of God says,
Kwa hivyo neno la Mungu linasema,
afterwards I will pour out my spirit upon all people.
baada ya hayo nitamwaga roho wangu kwa watu wote.
Your sons and daughters will prophesy.
Wana wenu wa kike na wa kiume watatabiri,
Your young people will see visions.
vijana wataona maono,
And old men will dream dreams.
na wazee wataota ndoto.
And to your servant, both maid servant and men servant,
Na watumishi wa kiume kwa wa kike nitamwaga roho yangu juu yao,
I will also pour my spirit upon them. And I will show them wonders in heaven and also on earth.
na nitawaonyesha makuu kwa mbinguni na hata huku duniani.
That is prophecy of Joel.
Hiyo ilikuwa unabii wa Yoeli ya kile Mungu aliweka ndani yake wakati mapema sana, hata kabla Yesu hajazaliwa.
What God put in him long time ago, even before Jesus was born. God said, in the last day, I will pour out my spirit upon all people.
Mungu akasema, kwa siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa watu wote,
Your sons and daughters will prophesy.
wana wenu wa kike kwa wa kiume watanabiri.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why I stand before you.
Na hiyo ndio sababu nimesimama mbele yenu.
What I'm doing, I'm prophesying.
Vile nasema natabiri, kwa sababu Roho wa Mungu alija ndani yangu.
Because the Spirit of God came upon me. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says, to young people, God will give you visions.
Na Biblia sema kwa wale vijana Mungu atawapea maono, maono ya kutembea mbele, maono ya kuleta kufanya kwa ushindi.
Vision to move forward. Vision to walk in victory. Regardless of the time you are living.
Si wakati
Regardless of the time you are living.
bila kujali wakati unaishi na wazee,
And the old men, they will not just grow old and die.
hamtazeeka alafu mfe, lakini katika uzeeni wenu Mungu atatembea nanyi, atawapatia ndoto, ndoto za kuwekwa nguvu siku kwa siku.
But in their old age, God will walk with them. He will give them dreams. Dream, dream to strengthen day by day. They will love life.
Mtapenda ule maisha.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And they will continue serving.
Na mtaendelea kutumika, kwa sababu Mungu mwenyewe atawapatia maono, ndoto ya kufanya mtembee.
Because God Himself will give them dreams to keep them moving. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So God is not only willing today,
Kwa hivyo Mungu vile unatarajia leo,
God is not only willing right now.
Mungu si tu ya kwamba anatamani siku ya leo upokee Roho Mtakatifu, lakini alipanga kitambo sana
You receive the Holy Spirit, but He planned long time ago. Only that this knowledge has been hidden from you.
au kwamba tu ya kwamba hii kuelewa kulikuwa kumefichwa kwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I filled by the Holy Spirit when I was in high school form 1.
Nimeijazwa na Roho Mtakatifu wakati alikuwa high school form 1, na nakumbuka hiyo siku tulikuwa kwa room kidogo na hakukuwa na pasta, tulikuwa wanafunzi wachache ambao wameokoka na wamependa Mungu.
And I remember that day, we were in a small room and there was no pastor. We are few students who were born again and loved God. And when we came to realize this truth, we trusted in God and God did it.
Na wakati tulielewa hii ukweli, tulimwamini Mungu na Mungu akafanya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He will do it for you.
Atafanya kwako leo.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Before I come to the next thing, I want to emphasize a little the work of the Holy Spirit.
Kabla sijakuja kwa jambo lingine, nataka kutia nguvu kidogo wa kazi ya Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When I come across somebody who is not filled with the Holy Spirit,
Wakati nakutana na mtu ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu,
I always feel there is a need for you to be filled with the Holy Spirit.
nasikia kwamba kunao haja wewe ujazwe na Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It is a great credit for you to have the Holy Spirit.
Ni jambo kubwa sana na maana sana wewe kuwa na Roho Mtakatifu.
First of all, the Holy Spirit will be your counselor.
Kwa kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu awe ndiye mshawishi wako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And because of time, that one you can just go and look in John, Gospel of John chapter 16
Na kwa sababu ya wakati hiyo, unaweza enda usome katika Injili ya John chapter 16 mstari wa 17b.
and verse 17b. The Bible says, the counselor will come, the counselor will not come to you, but if I go, I will send him to you.
Biblia inasema ya kwamba mshawishi atakuja, mshawishi hatakuja kwenu, lakini niendapo nitamtuma kwenu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When Jesus was with his disciples, and he started telling them, I'm about to go to heaven.
Wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake na akaanza kuambia, niko karibu kwenda mbinguni.
The disciples were worried.
Wanafunzi waliogopa.
They never loved Jesus to leave them.
Hawakupenda Yesu aishi hapo, na Bwana anataka Yesu awaache.
And Jesus told them, I have to go.
Na Yesu akawaambia, mimi lazima niende,
Because it is unless I go, so that I send you the counselor,
na ni vizuri niende, ndivyo nimtumie mshawishi Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit. If I will not go, you will not receive the Holy Spirit.
Nisipoenda hamtapokea Roho Mtakatifu, lakini niendapo Roho Mtakatifu ataja, atakuwa mshawishi wenu.
But if I go, the Holy Spirit will come. He will be your counselor. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
How many knows when you get the wrong counselor,
Wangapi wanajua ya kwamba ukipata mshawishi mbaya hata hapoteza maisha yako, na ukipata mshawishi mzuri unafaulu.
he will mislead your life. But when you get the right counselor, you succeed. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Having the Holy Spirit is having the counselor.
Ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa na mshawishi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It is a bad thing to live without a counselor.
Ni jambo baya sana kuishi bila mshawishi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The other thing, the Holy Spirit is your convictor.
Jambo lingine, Roho Mtakatifu ni yeye anakushawishi.
Praise the name of the Lord. Even as we preach, we don't save people.
Bwana asifiwe. Hata wakati tunahubiri, hatuokoi watu.
It is the work of the Holy Spirit.
Ni kazi ya Roho Mtakatifu.
He's the one that convicts sinners.
Ni yeye anasuluhisha watu.
He's the one that does the conviction.
Ni yeye anasuluhisha watu.
And even us, when we have the Holy Spirit, He convicts us what we should do.
Hata sisi wakati na Roho Mtakatifu anatukosesha vile tunafaa kufanya, na saa zingine tuambia vile tufanye, na ukitoroka kutoka kwayo, kwa sababu wewe mwenyewe unasuluhishwa kabisa, hutatoroka,
Sometimes He tells us what to do. And you can't run away from it because you are totally convicted. You try to run away from it, but you continue to be convicted.
lakini unaendelea kusawishishwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why you hear people saying, I went somewhere and God convicted me to leave my car there, to leave my vehicle there to somebody.
Na hiyo ni sababu nasikia watu wakisema nilienda mahali na Mungu akaniambia. Pardon? Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I went somewhere, God convicted you.
Nimeenda mahali Mungu amenisishisha hii kitu yako usienende naye, patia huyu.
This property of yours, don't go with it. Give it to this person. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes God will tell you, pray for this person.
Wakati mwingine Mungu atakwambia ombea huyu mtu.
Maybe you may not know why you should lay your hands on that person.
Inawezekana kwamba hata inawezekana usiwekele mkono wako huyu mtu, lakini unaweza kutorokea.
But even if I try to run away, there is that conviction which is telling you, do it.
Kuna hiyo kusawishishwa hapa inakwambia fanya.
Even if you try to ask yourself, what will this person say?
Hata unajaribu kujiuliza huyu mtu atasemaje, lakini nasikia ndani yako kuna hiyo kusawishishwa hapa inakwambia lazima ufanye hii.
But deep within yourself, there is that conviction which is telling you, you have to do this. That is the work of the Holy Spirit.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, ni yeye anatuswishisha.
He is our convictor. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The Holy Spirit is our guide.
Roho Mtakatifu
Our guide.
Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He's the one that guides you.
Ni yeye anatuongoza.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes he will tell you the direction to take. He will tell you the direction to take.
Sasa atakwambia njia utakayochukua.
I hear people say, I'm seeking God's direction.
Nasikia watu wakisema mimi natafuta mwongozo wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you don't have the Holy Spirit, sometimes you'll be led by your own, by your flesh.
Kama huna Roho Mtakatifu, wewe mwenyewe utaongozwa kwa mwili wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
You will lean on your own understanding.
Utaishi kwa hekima yako.
But when you have the Holy Spirit, He will tell you, go to this town, start this business.
Lakini wakati uko na Roho Mtakatifu atakwambia enenda hii nchi, anza hii biashara, nitakubarikia hapo, utafaulia pale, kwenda kanisa hili.
I will bless you there. You will prosper there. Go to this church. That is where your grace is.
Hiyo ndio sababu neema yako iko, neema yako iko pale.
Remain under that grace. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The Holy Spirit is your guide.
Roho Mtakatifu ni Kiongozi wako.
So we need him more than yesterday.
Kwa hivyo tunamhitaji sana kuliko jana.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And that one you can find from Gospel of John 16
Na hiyo unaweza angalia kutoka Injili ya Yohana 16 mstari wa 13.
and verse 13. The Holy Spirit is our revealer.
Roho Mtakatifu ndiye anatujaza.
Hallelujah.
Hallelujah.
He's our revealer.
Ndiye anatujaza.
He revelates things to us.
Oh, ni yeye anatufunulia.
Hallelujah. He is our revealer.
Hallelujah. Ni yeye anatufunulia.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why sometimes, even when you are sitting, the Holy Spirit will reveal things to you.
Hiyo ndio sababu hata wakati umekaa, Roho Mtakatifu atakufunulia mambo, atakufunulia ukweli.
He will reveal the truth. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
In the same chapter, John 16 and verse 13b,
Katika Yohana 16 mstari wa 13 ba, Biblia inasema
the Bible says, he will not speak his own.
hataongea maneno yake mwenyewe,
He will speak only what he hears.
atasongea yale tu amesikia.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And he will tell you what is yet to come.
Na atawaambia yale yako karibu kuja.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The Holy Spirit will reveal things to you.
Roho Mtakatifu atakufunulia mambo na atakwambia mambo yatakayokuja.
And he will tell you the things that are to come. So he is our revealer.
Kwa hivyo ni yeye anatufunulia.
That's why sometimes he will tell you things that have not taken place.
Hiyo ndio sababu wakati mwingine atakwambia mambo ambayo hayajatendeka,
Because he hears from God.
kwa sababu amesikia kutoka kwa Mungu.
You know the Bible says, no one knows the heart of man
Unajua Biblia inasema hakuna mtu anayejua roho ya mwanadamu pasipo roho anaishi ndani yake.
except the spirit that lives in him. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And no one knows the thought of God except the Spirit.
Na hakuna anayejua akili za Mungu pasipo roho.
Except the Spirit of God that lives in him.
Pasipo roho wa Mungu anaishi ndani yake.
So it is the Spirit of God that knows what is the mind of God and the heart of God.
Kwa hivyo ni roho wa Mungu ambaye anajua nia ya Mungu na akili ya Mungu, na ndiyo Roho Mtakatifu ambaye anatufunulia kwa roho zetu.
And then the Spirit reveals it to our spirit. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So the Spirit takes from the Spirit of God
Kwa hivyo Roho anachukua kutoka roho wa Mungu,
and then he drop it into our spirit.
alafu anaweka kwa roho zetu.
So we get that revelation, what we need to know.
Kwa hivyo tunapata hiyo ufunuo ile tunafaa kujua.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Holy Spirit is our companion.
Roho Mtakatifu ndiye tunatembea naye.
Hallelujah.
Hallelujah.
He is your companion.
Ni mwenza wetu.
Jesus said, I will not leave you like orphans.
Yesu akasema, sitawaacha kama yatima.
Hallelujah.
Hallelujah.
Remember, Jesus ascended to heaven.
Wakati Yesu alienda mbinguni, kumbuka,
He said, he gave a promise that I will not leave you like orphans,
alipeana ahadi ya kwamba sitawaacha kama yatima,
but I'll send my spirit.
lakini nitatuma Roho wangu.
Once I go to heaven, I'll pour the Spirit.
Nikifika mbinguni nitamwaga Roho.
So it helped first Jesus to go,
Kwa hivyo ilikuwa kwanza Yesu aende,
and he said, you not leave us like orphans.
na akatuambia hatatuacha kama yatima.
So he promised a companion.
Kwa hivyo akatuahidia mwenza, na huyu mwenza ni Roho Mtakatifu.
And that companion is the Holy Spirit. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why we live joyous life.
Hiyo ndio sababu tunaishi maisha ya furaha.
We don't feel lonely.
Hatusikii tukiwa na upweke.
Even when things are not working, we feel a lot of voices that are telling us, you are an overcomer.
Hata wakati mambo yanaenda njia zetu, hatunasikia sauti mingi zinatuambia wewe ni mshindi, huwezi shindwa.
You cannot be defeated. This problem is just a matter of time.
Hii shinda tu ni kwa wakati.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You keep on encouraged.
Unakaa ukitiwa nguvu, wakati umeenda, lakini usijali.
Time has gone, but you don't mind. The Holy Spirit keep on speaking to you.
Roho Mtakatifu anakaa akikwambia.
Sometimes the devil will come and whisper to you, you know what?
Wakati mwingine shetani ataja na akuneneshe, unajua nini?
You are late.
Wewe umechelewa.
Hallelujah. But the Spirit of God will tell you, God comes at the right time.
Hallelujah. Lakini Roho wa Mungu atakwambia, Mungu acha wakati unaofaa, ako na wakati wake.
He has his appointed time. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He will tell you, you're going to be defeated.
Atakwambia wewe huwezi shindwa, hii jambo ni ngumu, lakini voice nyingine, kasauti kingine kazuri hapa inakwambia haiko ngumu kwa Mungu, mimi ni Mungu, nitafanya ifanye.
This situation is too difficult. But another voice, a very good voice, which is telling you, nothing too hard with God. I am God. I'll make things to work. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And Satan will tell you, but you don't
Na shetani atakwambia
God is in you, the Holy Spirit, who is our helper, who is our everything, he will work this divinely.
Mungu akiwa nawe, Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu, ambaye ni kila kitu kwetu, atafanya hii kitu kwa kiungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So it doesn't matter.
Kwa hivyo haijalishi.
Hallelujah.
Haleluya.
There is that power of the Holy Spirit.
Kuna hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The church will grow.
Kanisa itakota.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the power of the Holy Spirit
Kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu itafanya hii ifanyike.
will cause things to work. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And this church will walk in divine grace.
Na hii kanisa itaenenda kwa njia ya kiungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The power of the Holy Spirit will cause things to work.
Nguvu ya Roho Mtakatifu itafanya hii ifanyike.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us clap for the Holy Spirit.
Tupige Yesu Roho Mtakatifu makofi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So he is our companion.
Kwa hivyo ni mwenza wetu.
The Holy Spirit is power.
Roho Mtakatifu ni nguvu.
Hallelujah. The Holy Spirit is power.
Roho Mtakatifu ni nguvu.
As much as we are saying he's a companion,
Kama vile tunasema kwamba ni mwenza, ni nguvu.
he is power. When you receive the Holy Spirit, you receive power.
Wakati umechukua Roho Mtakatifu, umepokea nguvu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Fear will give way.
Uoga itakuondokea.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You start down looking.
Unaweza kuangalia mambo ambayo ilikuwa inakutishia.
Things that were meant to challenge you. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Because you get empowered of the Holy Spirit.
Kwa sababu umepata nguvu ya Roho Mtakatifu.
So actually what you are waiting, it is to be empowered.
Kwa hivyo chenye tunangojea ni kupewa nguvu mpya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to read with me in the book of Acts chapter 3.
Nataka usome pamoja nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 3.
Acts chapter 3.
Matendo ya Mitume 3.
As my interpreter gets there in Kiswahili, let me read it in English.
Yes.
The Bible says, after his suffering, he showed himself to these men and gave many convincing proofs that he was alive.
Biblia inasema
He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. Verse 4. On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command: do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speak about. For John baptized you with water, but in a few days you'll be baptized with the Holy Spirit.
I read Acts, Matendo ya Mitume chapter 1 verse 3 through 5.
Yeah.
Wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, na kwamba yu hai, akiwatokea muda kwa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoje ahadi ya Baba ambayo mlishiriki habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali nyinyi nitawabatiza katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Hallelujah.
Hallelujah.
Verse 8. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem, in all Judea, Samaria, and to the ends of the earth.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I've said that the Holy Spirit is power.
Nimesema Roho Mtakatifu ni nguvu.
Jesus said after his resurrection, he gave his disciples a lot of proofs
Yesu akasema baada ya kufufuka kwake, alipatia wanafunzi wake dhihirisho nyingi ya kwamba yeye yu hai.
that he is alive. And he said,
Na akasema
John the Baptist baptized you with water,
Yohana Mbatizaji aliwabatiza kwa maji,
but in a few days you'll be baptized with the Holy Spirit.
lakini siku chache mtabatizwa na Roho Mtakatifu.
And they asked him, could it be you are restoring the kingdom to Israel at this time?
Na wakamuuliza, inawezekana unarejeshea ufalme kwa Israeli?
And he said, it is not for you to know the date and the time God has set in his authority.
Na akasema, sio nyinyi kujua wakati na nyakati itafanyika hiyo, lakini
But when the Holy Spirit will come upon you,
wakati Roho Mtakatifu ataja juu yenu,
you will
Unapokea nguvu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
when the apostles,
wakati wanafunzi,
at times you may ask yourself, how come I've been saved?
saa zingine unaweza jiuliza,
How could it have been saved and I don't have the Spirit?
inawezekana nimeokoka na sina Roho Mtakatifu.
I want to say this.
Nataka kusema hivi, wanafunzi walihubiri, Yesu aliwatuma wakaenenda nje,
The disciples, they preached. Jesus sent them. They went out. They did the things Jesus commanded them to do.
walifanya yale mambo waliamrishwa na Yesu kufanya.
But when Jesus was about to go to heaven,
Lakini Yesu akiwa karibu kwenda mbinguni akawaambia, msitoke Yerusalemu.
he told them, do not leave Jerusalem. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Before you do any other ministry work,
Kabla mfanye kazi yote ya huduma, naona hatari.
I see danger. My revelation.
Ufunuo wangu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Do not continue with the ministry work.
Msiendelee na kazi ya huduma.
Do not leave Jerusalem.
Usitoke Yerusalemu.
Don't go out.
Msiende nje.
But remain in Jerusalem
Lakini kaeni Yerusalemu na mngojee pale,
and wait there for the gift of the Father.
kwa sababu Roho ni kipawa ya Baba.
You wait in Jerusalem for the gift of the Father.
Mngojee Yerusalemu kipawa ya Baba.
The gift you heard me talking about.
Ile kipawa ni mlisikia nikiwaambia.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So he told them, remain in Jerusalem
Kwa hiyo akawaambia mkae Yerusalemu na mngojee pale.
and wait there. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says they waited.
Na Biblia yasema waligojea.
And they're not waiting only for one day.
Na hawakugojea tu siku moja.
They waited for 50 days.
Waligojea siku 50.
And they were staying in upper room,
Na walikuwa wanakaa nyumba ya juu wakigojea.
waiting. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Turn with me in the book of Acts chapter 2.
Fungua pamoja nami katika kitabu ya Mitume kichwa ya pili.
The Bible says in Acts 2,
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume kichwa ya pili,
when the day of the Pentecost came.
wakati siku ya Pentekoste ilipofika,
Are you there in Acts chapter 2?
mko pale?
My interpreter can read it for me.
Verse.
Acts chapter from verse 1.
From verse 1 I read. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walipokuwa wote mahali pamoja, kukaja dhavura toka mbinguni, uvumi katika uvumi wa upepo wa nguvu ukiendelea kasi, ukaijaza nyumba yote waliyokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizowaganyikana katika ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, this now after the promise, they obeyed.
Biblia inasema hii ni baada ya ahadi, walitii.
When Jesus told them, do not leave Jerusalem, wait there for the Holy Spirit.
Wakati Yesu aliwaambia msitoke Yerusalemu, ngojeni pale Roho Mtakatifu.
Now it is after Jesus has ascended to heaven.
Na sasa ni baada ya Yesu kupaa mbinguni, Biblia inasema
The Bible says, as he was speaking to them these things,
alivyokuwa anawaambia hii mambo,
he was lifted up as they were watching.
aliinuliwa juu akapaa kama wanatazama,
And a crowd came and enveloped them.
na wingu ikaja ikamfunika.
Enveloped him. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And they were not able to see him anymore.
Na hawakumuona tena.
And the Bible says they returned to Jerusalem.
Na Biblia inasema wakarudi Yerusalemu,
And they were waited in Jerusalem.
na wakangojea Yerusalemu.
The Bible says that it was a gathering of about 120 members.
Biblia inasema ya kwamba ilikuwa kusanyiko ya watu kama 120.
A church of 120 members.
Kanisa la watu 120.
And all of them, they were in upper room.
Na wote walikuwa pale nyumba ya juu.
The apostles were there.
Wanafunzi walikuwa pale.
Women were there.
Wamama walikuwa pale.
Mother of Jesus was there.
Mamake Yesu Maria alikuwa pale.
You know, there are so many doctrines that are moving all over.
Unajua kuna masomo mengi sana yanapitia hapa na pale.
Holy Spirit is for everyone.
Roho Ni wa kila mtu.
Praise the name of the Lord.
Neno la Mungu sifiwe.
So the Bible says the 120 members,
Biblia inasema watu 120 walikuwa wamekaa pale kwa ile nyumba
they were seated in the room, and they were eagerly waiting
na walikuwa wamegojea
for the Holy Spirit to come.
Roho Mtakatifu aje.
And the Bible says, in that state of waiting,
Na Biblia inasema na wakiwa katika ile hali ya kugoja,
they heard a sound
wakasikia mgurumo,
like the blowing of a violent wind.
wakasikia mgurumo kama wa upepo unaoenda kwa kasi, ikaja toka mbinguni
It came from heaven, and it filled the whole house where they were seated.
na ikajaa nyumba mzima waliokuwa wamekaa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And they saw with their eyes.
Na wakaona na macho yao, na Biblia inasema
And the Bible says, they saw what seemed to be tongues of fire that were separated.
wakaona vitu zinakaa ndimi za moto
And they rest upon each one of them.
na ikakaa juu ya kila mmoja wao, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kuongea na ndimi mpya.
And all of them, they were filled with the Holy Spirit. And they began to speak in different tongues. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
As the Spirit of God was enabling them.
Kama vile Roho Mtakatifu alikuwa anawawezesha, na wale watu waliokuwa nje ambao walikuwa Wayahudi
And the people who were outside, who were Jews, and they knew these people were Galileans,
na walikuwa wanajua hawa watu ni wa Galilaya, wakasikia wakiongea na wakasikia sauti ya Roho Mtakatifu,
they heard them speaking, and they heard the sound of the Holy Spirit. And they, all of them, they were covered.
na wote wakajawa na uoga.
The Bible said they came together and they started discussing.
Biblia inasema wakaja pamoja na wakaanza kunong'ona sana, na wakauliza,
And they asked, are these people not Galileans?
si hawa watu ni wa Galilaya?
But we hear them speaking in different tongues.
Lakini tunawasikia wakiongea kwa ndimi tofauti, wanatabiri, wanaongea mambo ya uzuri wa Mungu, wanamsifu Bwana.
They are prophesying. They were proclaiming the goodness of the Lord. They are praising the Lord. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says, some made fun of them.
Na Biblia inasema wengine wakawachezea na wakasema,
And they said, could be these people, they are drunk.
inawezekana hao watu wamelewa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But out of that congregation, Apostle Peter,
Lakini katika hao watu, katika umati ule, Mtume Peter akasimama
he stood up and he addressed the crowd.
na akaongelesha ile umati na akawaambia, hawa watu hawajalewa vile mnafikiria.
And he told them, these people, they are not drunk as you think. It is what was prophesied by Joel.
Ni ile ambayo ilikuwa imetabiriwa na Yoeli.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
That in the last day, the Lord will pour out his Spirit
Ya kwamba siku za mwisho, ya kwamba Mungu atamwaga Roho wake katika kila mmoja, na hivyo ndivyo imetendeka.
upon all men. And that is what has happened. Our Lord Jesus Christ, who was given to you by God,
Bwana yetu Yesu Kristo ambao mlipewa nyinyi na Mungu na mkamuua,
and you killed him, and God himself has raised him.
na Mungu mwenyewe amemfufua, ameenenda mbinguni na amekaa katika mkono wa kiume wa Baba na amepokea nguvu sasa,
He has gone to heaven, and he is seated on the right hand of the Father. And he has received the gift now. He has received the gift now.
au amepokea sasa kipawa, nguvu ya Roho Mtakatifu, na ameimwaga chini, na sasa ndio mnaona.
The power of the Holy Ghost. And he has poured it down. This is now what you can see. And the Bible says, the crowd asked Peter,
Na Biblia inasema watu wa ile umati kauliza Peteri, kwa sababu mese hiyo neno ilikuwa inaenda sana.
because the message was so moving. The Bible said they were cut into pieces in their heart.
Biblia inasema ya kwamba wakasikia wamekatika katika, na wakauliza Peter, tufanye nini?
And they asked Peter, what should we do? And Peter told them, repent for the forgiveness of your sins, and you will receive this gift of the Holy Spirit.
Peter akawaambia, tubuni kwa sababu ya kusamehewa kwa dhambi zenu, na mtapokea hii kipawa ya Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
For this gift, it is for you and your children and all that the Father has called, and to those who are far away.
Kwa sababu hii kipawa ni yenu nyinyi na watoto wenu, ya kwamba wale Mungu ameita ni wale Mungu ameita na wale pia wako mbali.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The gift of the Holy Spirit, it is for you.
Hii kipawa ya Roho Mtakatifu ni yenu nyinyi, ni ya watoto wenu, ni ya wale wako mbali,
It is for your children. It is for those who are far away. And it is for all that the Lord will call.
na ni ya wale wote Mungu ataita.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, when they heard this, they believed the message.
Na Biblia inasema wakati walisikia hii, wakaamini ile ujumbe, wakaamini ule ujumbe, na watu 3,000
They believed the message. And 3,000 people,
Wakapokea Yesu na wakaongezeka kwa ile hesabu.
And they were added to the number. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Just a preaching of one day.
Kuhubiri tu kwa siku moja,
Peter was not being a coward.
Peter alijulikana kama mwoga.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He was being known as somebody who was somehow compromising.
Alijua kwamba ni mtu ambaye angekubaliana haraka, lakini alipopokea Roho Mtakatifu alipewa nguvu.
But when he received the Holy Spirit, he was empowered. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He preached with courage, power, and 3,000 people, they gave their life to Jesus.
Alihubiri, akahubiri na nguvu na nguvu, na watu 3,000 wakampokea Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Today, somebody will be empowered by the Holy Spirit.
Leo mtu hapa atapewa nguvu na Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He will not fear again.
Hatakuwa pale tena, hataogopa tena.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He will not testify like before.
Hutatoa ushuhuda kama mbeleni.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Mtakatifu.
Even when the church was persecuted, they refused to be silent.
Hata wakati kanisa iliteswa, walikataa kunyamaza.
The Bible says, even Philip, he went to Samaria.
Biblia inasema hata Philip alienda Samaria akahubiri gospel there, yeah, ambaye mtu mmoja alikuwa mganga,
He preached the gospel there. The witchcraft, the witch doctor, he's the one people they were worshiping.
ambaye wanadamu walikuwa wanamwabudu.
When Philip preached there, after receiving the Holy Spirit, that witch doctor, he surrendered his life to Jesus.
Wakati Filipo alihubiri pale, baada ya kupokea Roho Mtakatifu, huyo mganga akampokea Yesu na akasema, nataka hii kipawa, nataka huyo Yesu.
And he said, "I want that gift. I want that Jesus." He put it down.
Akaweka chini vitu zake za uganga, akaweka vitu chini, zile vitu ambazo alikuwa anapotosha watu nazo.
His tools of bewitching people. He put it down. His tools of misleading the people of God. And the Bible says, he surrendered to God.
Na Biblia inasema akapokea Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
As you accept and you receive the Holy Spirit, the Holy Spirit will empower you.
Ukipokea Roho Mtakatifu atakupea nguvu mpya, uoga itatoka katika jina la Yesu.
Fear will go. In Jesus' name. Demons, you no longer fear the demons.
Demono zitatoka, utaogopa.
Demons will disappear.
Daimono zikurai katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, and as you stand, as you testify, the coward that has bound you for a long time, and they will go.
Ukisimama, ukitoa ushuhuda, uoga ambayo imekufunga kwa muda mrefu itatoka.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Demons will submit at the power of the Holy Ghost.
Demons sitakutii, sitatii nguvu ya Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Today, we don't have Jesus.
Leo hatuna Yesu, tuko na Roho Mtakatifu.
We have the Holy Spirit. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus is in heaven.
Yesu ako mbinguni.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But he is presented by the Holy Spirit.
Lakini amesimamiwa na Roho Mtakatifu.
He said, "I'll not be with you any longer, but I'll send the Holy Spirit.
Anasema, sitakuwa pamoja nanyi tena, lakini natuma Roho Mtakatifu ambaye atafunulia ukweli, atafunulia mambo.
He will reveal the truth to you. He will reveal things to you." Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
At the name of Jesus.
Yeah.
At the name of Jesus.
Katika jina la Yesu
And after the baptism of the Holy Spirit, you will not fear again.
na katika kubatizwa kwa Roho Mtakatifu hautaogopa tena.
You will not fear again. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You will stand and you will testify.
Utasimama na utashuhudia, milima itaja na itapotea mbele yako katika jina la Yesu.
Mountains will come and they will disappear before you. In Jesus' name. I remember one time, they are down at our church in Molutu.
Nakumbuka siku moja hapo hapo katika kanisa letu la Mondutu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
One of the evening, I was about to start preparing dinner.
Jioni moja nilikuwa tunajaribu kutengeneza chakula jioni,
And I saw a woman. I saw a woman who had given his life to Jesus about 3 weeks ago.
nikaona mwanamke ambaye alikuwa ametoa maisha yake kwa Yesu wiki 3 zilizopita,
And he had become our member.
na alikuwa amekuja, amekuwa mshirika wetu,
And I had not known that person properly.
na sikuwa nimemjua vizuri.
Being a bit new in the place
Nikiwa mpya mahala pale
and in the business of learning.
na nikiwa katika biashara ya kujua.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And he came.
Na akaja na nikamwangalia, nikamwona ako na msichana mdogo,
And looking at him, I saw he had a young girl. He was in a short, not dress.
alikuwa amevaa kinyasa, sio linda.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And he was carrying a smaller bag.
Na alikuwa ameshika kabagi kale kadogo.
Amen.
Amen.
And inside the bag, there was an exercise book A4.
Na katika ile kabagi kulikuwa na ka exercise book kale ka A4.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So it is the daughter and the mother.
Kwa hivyo ni mama na
And he came to us.
Na akaja kwetu.
Pastor was allowed.
Pastor alikuwa pale.
So we wanted to know what is happening.
So tukataka kujua nini inaendelea.
And we welcomed the woman.
Na
We went to the church.
tukamkaribisha kanisani.
And he told us
Na akatuambia
the problem is this girl has been falling in school
shida ni huyu msichana amekuwa akianguka shule
and foam has been coming from his mouth.
Na mambo na amekuwa akianguka kwa shule na amekuwa akitoa uchafu katika mdomo yake.
And he was a class 8 candidate.
Alikuwa wa darasa la 8.
In fact, exam was 3 weeks away.
In fact, mtihani ulikuwa tu Jumatatu ufike.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So the exam was just 3 weeks ago away.
Kwa hivyo mtihani ulikuwa tu wiki 3 ufikie.
And it had been really bothered the mother.
Na ilikuwa imesumbua mama sana.
And I think that is what had pushed even the mother to give her life to Jesus.
Na inaamini ya kwamba hiyo ndio ilifanya mpaka mama atoe maisha yake kwa Yesu.
And they have walked around wagangas na wachawi all around.
Na wamezunguka kwa madaktari wote wa waganga.
But there was no solution.
Lakini hakukuwa na suluhisho.
The girl could fall in school at 9 p.m.
Msichana alikuwa anaanguka shule katika saa 9.
At 9 p.m. He could be taken to the hospital.
Anapelekwa hospitali.
They could do their checkup.
Wanafanya mambo yao.
And they could say the girl has no problem.
Na wanasema msichana hana shida.
But he's still at coma.
Lakini bado amelala.
And the mama could carry their daughter
Na mama akabeba msichana mwenye hajisikii
and go with her at home.
aende naye nyumbani.
And he remained at that state.
Na anakaa hivyo hivyo.
And then he wake up maybe tomorrow at 7.
Na anaamuka labda kesho saa 1.
And he would ask the mother, when did I came here?
Na anauliza mama yake, nilikuja hapa aje?
Because he was carried from the school.
Kwa sababu alibeba kutoka shule, hospitali, sasa ako nyumbani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And that problem had insisted.
Na hiyo shida iliendelea.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
And now the reason why he was in a short
Na sasa sababu yenye alikuwa amevaa kinyasa,
is because once he fell down, being a girl, she doesn't look well.
kwa sababu akianguka akiwa msichana hataonekana vizuri.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So when she came to us, and we asked the girl, do you want to receive Jesus?
Kwa hivyo alipokuja kwetu na tukauliza msichana, unataka kumpokea Yesu?
She said yes.
Akasema yes.
And we said, kneel down, and we led her in prayer of salvation.
Na sisi tukasema piga magoti, na tukamuongoza katika ombi la toba,
And then we rebuked that demon
na tukakemea hiyo roho
that was against her finishing class 8
ambayo ilikuwa kinyume na yeye kumaliza darasa la 8
and was denying her education.
na iliyokuwa inamnyima masomo.
So we rebuked the demon.
So tukaikemea
And the story was all known.
na hadithi ikajulikana.
As we live in our compound,
Sisi tunaishi katika compound yetu,
our plot, and so at times we don't know many things that are happening outside there.
plot yetu na nini? Yeah.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
So it was a shame to the community, to the mother.
Kwa hivyo ilikuwa aibu kwa community na kwa mama.
Even the little children, they knew so and so she falls in school.
Hata watoto walikuwa wanajua fulani anaanguka shule.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I thank God that when we rebuked that demon,
Lakini nashukuru Mungu, wakati tulikemea huyo pepo,
the child was free.
huyo mtoto akawa huru.
And I said to the girl, exam is few days away.
Na nikaambia msichana ya kwamba mtihani uko karibu, utafanya mtihani wako, utafaulu.
You will do your exam. You will pass. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And since that time, the girl did not fall again in school.
Na kutoka hiyo wakati huyo msichana hakuanguka tena shule.
She sat for her exam.
Alikalia mtihani wake, akapita vizuri sana na akaitwa shule nzuri, akaitwa National School inaitwa St.
She passed so well. And she was called in a good school. National school, it was St. Angela's High School.
Angela's.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
What am I trying to say?
Najaribu kusema wakati uko na nguvu ya Roho Mtakatifu, unakemea pepo,
When you have the power of the Holy Spirit, you rebuke demons. They will go.
Pekee.
Everybody here
Kila mtu hapa
is in a position to rebuke demons.
uko mahala pa kukemea pepo.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's why we are saying we need the empowerment of the Holy Spirit.
Na hiyo ndio sababu tunasema tunahitaji kujazwa nguvu na Roho Mtakatifu.
You don't need to walk around in the dollar where,
Hutashinda ukitembea na dola hapa na pale kwa sababu ya pepo.
because of a demon. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When the Holy Spirit will come upon you, you will receive the anointing.
Wakati Roho Mtakatifu atajaa ndani yako, utapokea upako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And demons, they are evil spirit.
Mapepo ni roho chafu,
They always obey the power of God.
kila sawa na tii nguvu za Mungu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So the 120 members,
Walikuswa wale watu 20 na 120.
what makes me happy about the 120 members in Upper Room?
Ile inanifurahisha katika wale watu 120 waliokuwa nyumba ya juu,
All of them, they were eagerly waiting for the Holy Spirit.
wote walikuwa wanagojea kwa uvumilivu Roho Mtakatifu,
And all of them, they were filled.
na wote walijazwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says, this gift of the Holy Spirit,
Na Biblia inasema hii kipawa ya Roho Mtakatifu ni yetu sisi na wana wetu na wale wengine na wale wote Mungu atakayeita.
it is for us and our children and all that are far off and all that the Lord will call. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
It is a matter of faith.
Ni jambo tu la imani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You be willing.
Umekuwa pamoja naye.
Hallelujah.
Hallelujah.
You be willing.
Una tamani.
You relax in the presence of God.
Unakaa unagojea katika upepo wa Mungu.
And you let the presence of God and the power of God
Na unaruhusu uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu ikupee nguvu.
empower you. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And after that, you do what he will tell you to do.
Na baada ya hiyo fanya vile atakuagiza kufanya, vile atakusukuma kufanya.
What he will push you to do. If he will push you to shout, shout.
Akikusukuma utoe sauti, toa sauti.
The Bible says they were heard.
Biblia inasema kwamba wakasikika.
When they received the Holy Spirit, they were heard.
Wakati walipokea Roho Mtakatifu walisikika.
Praise the name of the Lord.
Neno la Mungu lisifiwe.
If he push you to shout, you shout.
Akikusukuma utoe sauti, toa sauti.
If he push you to cry, you cry.
Akikusukuma kulia, lia.
He will give you that language.
Akikupatia hiyo lugha, Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord. It is a language that you don't know.
Ni lugha ambayo huielewi, lakini Roho Mtakatifu ndani yako atakupea.
But the Holy Spirit will give you. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says in Romans that the Holy Spirit
Na Biblia inasema katika kitabu ya Warumi ya kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu.
is our helper. There is a verse I want to read before I sit down because it is very important.
Kuna mstari nataka kusoma kabla nikae chini kwa sababu ni ya maana.
In Romans chapter 8 and verse 26.
Katika Warumi 8 mstari wa 26.
Romans chapter 8 verse 26 and 27.
Warumi 8 mstari wa 26 na 27.
The Bible says, in the same way, the Spirit helps us in our weaknesses.
Biblia inasema
We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us with the groans that words cannot express. And he who searches our hearts knows the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for the saints in accordance with God's will.
mstari wa 26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa hutuombea watakatifu kama ipendavyo Mungu, kama apendavyo Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So the Holy Spirit is our helper.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu.
The Bible says he helps us in our weaknesses.
Biblia inasema anatusaidia kwa udhaifu wetu.
Sometimes you don't know how to pray.
Wakati mwingine hatujui jinsi ya kuomba.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
In our weaknesses, sometimes you find yourself in a
Katika udhaifu wetu, Saa zingine tunajikuta katika hali
You don't even know such a situation, how you can pray for such a thing.
haujui vile utaomba, utaombea hilo jambo aje.
You found yourself in a shapeless situation.
Unajikuta katika hali ambayo haina njia yote,
You don't even know how to pray.
haujui hata jinsi ya kuomba.
But the word of God says, in such weaknesses, the Spirit of God help us in such weaknesses.
Lakini neno la Mungu linasema katika udhaifu ule Roho wa Mungu anakusaidia katika udhaifu ule,
For we do not know how to pray.
kwa sababu hatujui jinsi tupasavyo kuomba.
Sometimes the weaknesses we go through,
Wakati mwingine udhaifu ambao tunapitia
and you find yourself in,
na unajipata pale
you don't know how you can pray for it.
haujui uombe aje, lakini Biblia inasema Roho wa Mungu
But the Bible says, the Spirit of God being inside somebody,
akiingia ndani ya mtu
He is the one that prays.
ni yeye anaomba.
You know, there are people who fear to pray in tongues.
Unajua kuna watu wanaogopa kuomba kwa ndimi,
But let me, when you pray in a language that people don't understand,
lakini wakati unaomba kwa lugha ambayo watu hawaelewi,
you pray, it is the Spirit of God who is praying inside you.
ni Roho wa Mungu anaomba ndani yako,
And you pray according to the will of God.
na unaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why at times you need to release and you allow the Spirit of God to pray in you.
Hiyo ndio sababu wakati mwingine unastahili kujiachilia na unaachilia Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako aombe ndani yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you pray in tongues,
Kwa hiyo wakati unaomba kwa ndimi,
it is the Spirit of God who is praying in you.
ni Roho wa Mungu ambaye anaomba ndani yako, anaomba, anatoa maombezi juu yako.
He is interceding for you. And the Bible says, there is that groan,
Na Biblia inasema kuna hiyo kuungua,
words that cannot be expressed.
maneno ambayo haiwezi kueleweka.
Praise the name of the deep, deep words.
Bwana asifiwe. Maneno yaliyoko ndani sana.
You are there, you feel you are praying.
Unasikia pale, unasikia unaomba, lakini wewe sema unaomba nini?
You can't tell what you are praying, but you are praying according to the will of God.
Lakini unaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why you can even kesha alone.
Hiyo ndio sababu unaweza kesha peke yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Because when you start to pray,
Kwa sababu wakati unaanza kuomba unashikanishwa,
you get connected. You start praying, the Spirit starts praying in you.
Roho anaanza kuomba ndani yako,
And your mind is no longer active.
na akili yako ama mawazo yako haifanyi tena.
So you can pray, you can pray, you can pray, and it is so sweet.
Kwa hivyo unaweza omba na uombe na uombe, na inakuwa tamu sana ya kwamba unafanya kama kwa maji baridi, unalia, unaomba kwa mambo,
It's like you are drinking cold water. You glow. You pray for things. Maybe you are praying for your future for the next 5 years to come.
unaomba kwa sababu ya maisha yako ya baadaye, miaka ile ijayo, lakini hujui.
And you don't know. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You can be praying in spirit,
Maybe unaweza omba kwa roho
and you are praying for things you're going to do 20 years to come.
na unaomba kwa mambo yatakayotokea miaka 20 ijayo.
You can be praying in spirit, and you are interceding for your children.
Unaweza omba kwa roho na unatoa maombezi kwa watoto wako,
Things that were to come and overwhelm your family.
mambo ambayo itakayokuja na ikupatia familia yako, kwa sababu unaomba kusawasawa na mapenzi ya Mungu.
Because you are praying according to the will of God. The Spirit searches the will of God.
Kwa roho anachunguza mapenzi ya Mungu,
And then he let it to happen within you.
alafu anakubali ifanyike ndani yako.
The Spirit within you now start praying.
Roho aliyoko ndani yako anaanza kuomba.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the advantage of being filled with the Holy Spirit.
Hiyo ndio jambo nzuri sana ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
You can be here, you are praying in spirit,
Unaweza kusikia unaomba katika roho
and you are praying for somebody who is in India,
na unaombea mtu aliyoko India
who is undergoing operation,
ambaye anaenda anafanya upasuaji
and he will rescue his life there.
na utaokoa maisha yake akiwa theater.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You might be praying for an accident that is about to take place,
Unaweza kuwa unaomba kwa sababu ya ajali ambayo ingetokea,
but God has trusted you for that.
lakini Mungu amekuaminia ile wakati katika maombi yako.
In your prayers, when you get into spirit,
Wakati unaingia katika roho,
you start praying the will of God.
unaanza kuomba mapenzi ya Mungu.
What God wants to happen.
Mungu vile Mungu anataka itendeke, vile Mungu anataka maisha yako ikiwe,
How God wants your life to happen. From the first graduation to the last celebration.
kutoka graduation ya kwanza mpaka ya mwisho.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Lakini wakati unaomba kwa mawazo yako, uko na boundaries, uko mahali.
you are limited. God bless me, bless my children, bless my husband, bless my work.
Mungu mbariki, bariki watoto wangu, bariki mke wangu, bariki kazi yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
What else?
Nini ingine?
Your mind is over.
Akili zako zinaisha.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You get tired, you get bored.
Unachoka, unaboeka,
You wonder what other people are doing.
unashindwa wengine masaa 3 wanaomba nini?
Because you within 10 minutes, you have prayed all your prayers.
Kwa sababu wewe kwa dakika 10 maombi yako yote umemaliza.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But when you get to spirit, you can pray.
Lakini ukiingia katika roho unaweza omba, uombe, uombe, na unabariki maisha yako.
You pray. You pray. And you are blessing your life. You pray. You pray for the year to come.
Unaomba, unaomba mwaka unaokuja, unaombea watoto wako, unaombea kazi yako,
You pray for your children. You pray for your work. Doors that were shut. You are in the spirit.
katika roho unaendelea kuomba.
And you continue praying. And when you pray in the spirit, because you are praying according to the will of God, you receive the anointing.
Na wakati unaomba katika roho, kwa sababu unaomba sawa sana mapenzi ya Mungu, unapokea upako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It is where you receive the anointing.
Hapo ndipo unapokea upako,
Because you are connected to the Spirit of God.
kwa sababu umejishikanisha na Roho Mtakatifu.
You become a friend of God.
Unakuwa rafiki wa Mungu kwa sababu ya mambo
Because even in the things that nobody else can pray for them,
ambayo hakuna mtu mwingine anaombea.
God knows.
Mungu anajua.
He has a servant. He has a brother.
Ako na ndugu ako na ndugu na dada.
He has a sister. Once he enters into spirit, he can remain there for 4 hours.
Wakati umeingia katika roho, unaweza kaa hapo masaa 4 na utaomba,
And you will pray. You pray for the things God wants to be prayed for.
unaombea yale mambo Mungu anataka yaombewe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But when you don't have the Spirit of God, you want to tell God, I need school fees.
Lakini wakati hauna roho wa Mungu, unaambia tu Mungu, nataka shule, nataka nini shule, nataka pesa ya shule, nataka karo.
Praise the name of the Lord. I need school fees. That is all.
Yes.
But when you get into spirit, you not only say you want the spirit, you want school fees.
Lakini ukiingia katika roho, utasema tu nataka karo.
But you pray in spirit.
Lakini ukiomba na roho, unaongea na ndimi,
You continue in tongues. God will cause doors to open.
Mungu atafanya milango ifunguke.
You'll be pushing people to come along your way.
Umekuwa ukisukuma watu wakuje njia yako,
Customers that were not yours.
wateja ambao sio wako.
The Spirit of God, because you are praying, will push them to you in Jesus' name.
Roho wa Mungu, kwa sababu naomba, atawashufuta kwako katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the advantage of the Holy Spirit.
Hiyo ndio jambo nzuri ya Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You keep on lifting.
Unakaa ukimuinua, Yesu atakuinua.
Jesus lifts you. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Things that you never thought of,
Mambo ambayo hujaifikiria
you find yourself into them.
unajikuta kwayo na unajiuliza,
And you ask yourself, I don't remember any time I prayed for this thing.
sikumbuki wakati niliombea hii mambo.
You may say, I have favor.
Naweza sema kwamba niko na kibali,
But maybe it is not only favor.
lakini labda inawezekana si kibali tu,
It is that time you are praying in the spirit.
ni wakati ulikuwa unaomba na roho, uliombea mambo, uliombea mambo kwa sababu Mungu alikuwa anataka uyaombee.
You prayed for things. You prayed for things because God wanted you pray for them. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When you pray in spirit, things work divinely.
Wakati unaomba katika roho, mambo inafanya kiungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Holy Spirit is a person.
Na Roho Mtakatifu ni mtu anataka hiyo kuwepo pamoja.
He needs that company. When you receive him, don't desert him.
Wakati unampokea usimwache.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Keep on praying.
Endelea kuomba.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The more you pray, the more you get improved.
Wakati unapoomba zaidi, ndivyo tunaonesha.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Even if he give you only one line, which look alike,
Hata kama amekupatia, hata akikupatia laini moja ambayo inafanana,
keep on praying with that.
omba na mimi kila saa utakuwa umeongezewa zaidi.
Every time you be wanted more. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Keep on praying on that.
Endelea ukiombea hayo kila saa, atakuongezea zaidi, atakuongezea zaidi.
Every time, he will add you more. He will add you more. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Even if he give you only one word, keep on praying on that word.
Haleluya. Hata kama amekupea neno moja, sema tu neno hilo, aendelee, ataendelea kukupea zaidi.
As you continue, he will keep you giving you more. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's how we are defined.
Na hivyo ndivyo tumekuwa.
Sometimes you hear somebody speaking in tongues.
Wakati saa zingine unasikia mtu akiongea na ndimi, unafikiria ni neno, ni lugha unaweza interpret.
You may think it is a language you can interpret. It is advancement.
Ni amen.
It is advancement of the tongue.
Ni kitu ambayo imeendelea.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So whatever you be given, keep on holding.
Kwa hivyo chochote umepewa,
Jehovah, I thank you. I give you glory, I give you honor. You know what? You know what?
Wajua nini?
When Peter went to preach
Wakati Petero alienda kuomba
in the house of Cornelius,
katika ile nyumba ya Cornelius,
people are going to be filled with the Holy Spirit.
watu watajazwa na Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When he went to preach in the house of Cornelius,
Wakati alienda kuhubiri katika nyumba ya Cornelius ndio aokoke,
so that they get saved, because the family of Cornelius was a good family.
kwa sababu familia ya Cornelius ilikuwa jamii nzuri.
He was generous.
Yeye alikuwa mkarimu,
He loved doing good things.
alipenda kufanya mambo mazuri, alikuwa anaomba, lakini hakuwa ameokoka.
He was praying, but he was not saved. This thing touched God.
Hii jambo ikagusa Mungu,
And God said to Cornelius, send for Apostle Peter.
na Mungu akamwambia Cornelius, tumania Apostle Peter, mwambie aje kwa nyumba yako,
Let him come to your house. He will tell you what to do.
atakwambia kile utafanya,
Because there is no shortcut in the kingdom of God.
kwa sababu hakuna mkato katika ufalme wa Mungu.
Jesus is the only way.
Yesu ndiye njia pekee.
So the deeds of Cornelius
Kwa hivyo matendo ya Cornelius haijamuokoa.
could not save him. God could see Cornelius was good but was not saved.
Mungu alikuwa anaona Cornelius ni mzuri, lakini hajaokoka
And he was not filled with the Holy Spirit.
na hakujazwa na Roho Mtakatifu.
So he said to Cornelius, I've heard your prayers,
So akaambia Cornelius, Cornelius, nimesikia maombi yako, lakini tumania Apostle Peter
but he sent for Apostle Peter. The aim
kusudi
to come and lead you to salvation,
akukuja akuongoza kwa wokovu,
so that you receive salvation.
ndio upokee wokovu.
From there we can walk well with you.
Kutoka hapo tutatembea pamoja vizuri na wewe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So Peter went to the house of Cornelius.
Kwa hivyo Petero akaenda katika nyumba ya Cornelius, na Cornelius alikuwa mtu mzuri,
And Cornelius was a good person. He had invited friends.
alikuwa amealika watu marafiki, akawaambia, kujeni kwangu leo, niko na mgeni, mtu wa Mungu anakuja.
He told them, come today in my house. I have a visitor. Man of God is coming. Do you invite people when you have fellowship?
Wewe unaalika watu wakati uko na fellowship,
Do you invite people to your house when there is a fellowship?
unaalika watu wakati uko na fellowship,
Even if they are born not born again.
hata kama hawajaokoka.
Can you tell the mama so and so, come in the evening?
Unaweza ambia mama fulani fulani, kuja,
There is a fellowship in my house.
kuna fellowship katika nyumba yangu.
It was the habit of Cornelius.
Na kuwa katika nyumba, hivyo ndivyo ilikuwa kwa Cornelius.
So Cornelius had invited other people.
Kwa hivyo Cornelius alikuwa amealika watu wengine, na walikuwa katika ile nyumba, na walikuwa wanangojea mtu wa Mungu afike, na Petero akafika na akawauliza, nimefika, nataka kujua kwa nini umeniita.
And they were in the house. They were waiting for the man of God to come. And Peter came. And he asked, I have come. I want to know why you have called me. And Cornelius started explaining.
Na Cornelius akaanza kumwelezea,
I was in the house, I was in my upper room,
nilikuwa katika nyumba yangu ya juu nikisali, na jambo likanitokea.
and I was praying, and a vision came to me. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
As I was praying, God told me to call you to come.
Nilipokuwa naomba, Mungu akaniambia nikuite wewe ukuje.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So Peter knew that God wanted he speak the word of God.
Kwa hivyo Peter akajua ya kwamba Mungu alitaka kunena neno la Mungu, na Biblia inasema Peter akaanza kuwahubiria, akaanza kuwahubiria, akaanza kuwahubiria.
And the Bible says, Peter started preaching to them. He started preaching to them. He started preaching to them. In the process of preaching,
Katika baada ya kuwahubiria,
because already their hearts were ready,
kwa sababu mioyo yao ilikuwa tayari
and they had received the Christ in them.
na walikuwa wamepokea Kristo ndani yao.
The Bible says, as Peter was preaching, the Holy Spirit came.
Biblia inasema Peter akihubiri, Roho Mtakatifu akaja.
Before Peter finished, and they were filled with the Holy Spirit,
Kabla Peter amalizie, wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kuongea na ndimi mpya.
and they started speaking in tongues. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to say this.
Nataka kusema hivi,
It is not even a master finish.
si mambo ya kumalizia.
If you are touched and you are seated there, can you start doing what the Spirit is telling you to do?
Kama umeguswa na umekaa pale, anza kufanya vile Roho anakuambia ufanye.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
As Peter was preaching, they were filled with the Holy Spirit.
Wakati Peter alikuwa anahubiri, wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Because it is not the work of the preacher.
Kwa sababu si kazi ya mhubiri, ilikuwa kazi ya Mungu.
It is the work of God. If your heart is ready, the Lord is in your heart.
Kama roho yako iko tayari, Mungu anaona roho yako.
As you stretch your hands before God,
Unaponyoosha Mikono yako mbele za Mungu.
Start doing what the power is telling you to do.
Anza kufanya vile Roho Mtakatifu anakuambia ufanye katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us stand up on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Hakaya la mazanda. Kanda la mazekelele la mazende.
Kaloboshikaladababasha.
Let us come in front in Jesus' name. Everybody who is ready to be filled with the Holy Spirit.
Simameni katika miguu yetu. Kila mtu ambaye ameko tayari kujazwa na Roho Mtakatifu, kama uko tayari kujazwa na Roho Mtakatifu, kuja mbele, kuja mbele kama uko tayari kujazwa na Roho Mtakatifu.
Hakaya la mazanda. Come and stand in front in Jesus' name. Hakaya la mazendelele la mazanda. Loboya zendelele la makoto loboya.
God looks at the desires of the heart. He is ready to give you the Holy Spirit.
Iyendelele kerianda la makoto loboya zanda. Iyendelele la mazendelele ya. Lokoto loboya zendelele ya. Lokoto loboya zanda la baboria. Reketelele la makaya. Ianda la mazekelele la makaya. Iya la mazendelele ya. I want those who want to be filled with the Holy Spirit.
Nataka wale wanataka kujazwa na Roho Mtakatifu, wale wako na desire ya kujazwa na Roho Mtakatifu wasongee mbele.
Only those.
Wenye wako na tamanio la kujazwa na Roho Mtakatifu, wenye wako na hiyo desire ya kujazwa na Roho Mtakatifu, kuja hapa mbele.
If you want to be filled with the Holy Spirit, come and stand in front in Jesus' name.
Ulaboshikala baba bashikala basai.
Labazanta lamazaka, Hakaya lamazanta labababoria, Iyala mazekelelea. Don't stand far, come right near.
My Father.
Don't stand far, come right near here.